Karibu katika Simba TV wiki hii. Kipindi kama ilivyo ada kinakuleta karibu na mabingwa wa nchi na wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club. Simba ni next level. Tupo katika juma ambalo kampeni za kutetea ubingwa VPL zinaendelea, ikiwa ndio kipaumbele cha kwanza cha msimu. Tumeanza vyema msimu huu kwa kushinda goli 2-1 dhidi ya Ihefu FC Sokoine Mbeya. Bila shaka, mbali na matokeo ya alama tatu, yawezekana wanasimba wengi wasiridhishwe na namna ugumu wa mchezo ulivyokuwa kipindi hiki ambacho benchi la ufundi linatafuta muunganiko wa kikosi chake. Hivyo mechi ya pili dhidi ya Mtibwa Sugar ni mechi muhimu ya kuendeleza alama tatu, na ndio maana umuhimu na ukubwa ule ule umewekezwa kuhakikisha timu inaendeleza moto wake. Punde baada ya kurejea Dar es Salaam kutoka Mbeya, kikosi kilirudi kwenye programu zake muhimu za maandalizi ya msimu.
Push. Anataka kunyongwa.
Kwa kutumia basi lake la kisasa, kikosi cha mnyama mkali wa mwituni kilifunga safari hadi mji kasoro bahari Morogoro kwenda kutimiza majukumu yake ya msimu.
Fundi wa mpira. Fundi wa mpira. Aka.
We traveled yesterday to Morogoro.
Tumesafiri Alhamisi asubuhi kuja Morogoro.
Afternoon was the first session on the pitch.
Jioni tukafanya mazoezi kwenye uwanja utakaotumika ili kuzoea ile pitch.
Training start.
Ijumaa ni siku ambayo tutakuwa tu na ratiba ya kawaida ya mazoezi mepesi mepesi, kwa sababu ni siku moja tu kabla ya mechi.
Today is an easy day. Normal light practice, light shortness.
Kila mtu yupo fiti kwa ajili ya kucheza.
Everyone is fit to play.
Tunao wachezaji 28 wenye utayari, maana tumesafiri na wachezaji hao 28 tu.
28 available, also Hard choice for me to make session
Ni ngumu kwangu kuchagua nani na nani aanze baada ya kuhitimisha mazoezi yetu jioni.
very
Itakuwa ni mechi ngumu kwa mara nyingine tena, tutakuwa ugenini.
It's going to be a difficult game again away.
Kwa bahati mbaya tunacheza kwenye uwanja ambao hautaruhusu kucheza aina ya utamaduni wetu wa kiufundi, lakini tutalazimika kuongeza utimamu wetu zaidi ya mechi ya kwanza.
Like we have to be concentrated more than last week. Last week we had a few issues during training.
Kidogo tu tulikuwa na changamoto ambazo tulipaswa kuzitatua wakati wa mazoezi.
So I want to see a better image than last week against Ihefu.
Hivyo ningependa kuona mabadiliko chanya ukilinganisha na mechi yetu dhidi ya Ihefu.
Morogoro is a game that's going to be accelerated on progression, but also on winning, because for me it's to get a good start in the first 5 games in the league.
Bila shaka mechi hii ya Morogoro itajikita kutathmini maendeleo na maboresho yetu, lakini pia kupata ushindi, kwa sababu kwangu mimi ni muhimu sana kuwa na mwanzo mzuri wa msimu. Angalau mechi 5 mpaka 6 za ligi hii tukae kileleni mwa msimamo na kabla ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Changes, there are always changes.
Mabadiliko siku zote lazima kuwepo na mabadiliko, kama sio kwenye nafasi, labda majukumu uwanjani.
Positions, maybe it's in the task of players. Not decided yet, because we played a friendly on Wednesday.
Bado sijafanya maamuzi, maana tulicheza mechi ya kujipima mgumu Jumatano.
Some guys also impression. So in my head, I'm thinking the final decision will be after the last.
Kuna wachezaji walionyesha uwezo mzuri sana, hivyo kichwani mwangu bado natafakari na maamuzi yatafikia baada ya mazoezi ya mwisho jioni.
Kwanza nimshukuru Mungu tumeweza kufika Morogoro salama. Pia nimshukuru Mungu, jana pia tulipofika tulianza mazoezi yetu ya kwanza tukiwa Morogoro. Kwa upande wetu sisi wachezaji tukawa na morali nzuri ya kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Mchezo tunaamini utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza tunacheza nje ya nyumbani, pia mpinzani tunaenda kukutana naye ni timu nzuri. Tunaamini wamesajili vizuri na wamejipanga vizuri kwa msimu huu, lakini imani yetu kubwa sisi tunasimama kwa upande wetu kwa maandalizi yetu, nini tutachopewa na walimu wetu kuweza kukifanikisha ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, tunaheshimu wapinzani wetu, lakini naamini tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.
Ni kiputa kikali kati ya timu kali, timu vigogo kabisa, Mtibwa Sugar wakicheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ni siku nzuri kabisa ambayo inaongozwa na mwamuzi Athman Hussein kutoka Katavi ambaye atachezesha mpambano huu, Simba Sports Club wakitokea jijini Mbeya ambako walishinda 2-1 dhidi ya EFFC na Mtibwa Sugar, wakati mwamuzi wa akiba ni Martin Sanya wa hapa Morogoro, Tanzania, mji kasoro bahari. Nafasi sasa nyingine, weka ndani kule! Yes! Yes! Samir Yasin Said anaomba radhi timu yake ya zamani, lakini haitoshi kufisha maumivu wanaopata Mtibwa. Wanaitwa kati Mtibwa Sugar. Bonge la boko pale, Mzamiru Yasin Said weka mkwaju, golikipa akacheza akaitemea ndani. Mzamiru kama naua kagawa upendo wa kigaidi kweli kweli. Simba Sports Club wanatangulia uwanja wa Jamhuri hapa. Wow, wameshaliamsha, wanatawala wao tu. Morogoro ni nyekundu.
Wiki hii dakika zetu 5 za nyota wako wa Msimbazi zinakwenda kwa Adel Zrane, kocha na mtaalamu wa viungo. Karibu tumfahamu pamoja na kumpa sifa kwa yale anayowafanyia mabingwa wa nchi Simba Sports Club.
My name's Adel Zrane. I'm fitness coach and conditioning.
Jina langu ni Adel Zrane, mimi ni kocha wa viungo, natokea Tunisia.
6 years old.
Nina umri wa miaka 36.
Simba Sports Club August 2018.
Nilijiunga Simba tangu Agosti mwaka 2018. Hakika nilifurahi sana kujiunga na Simba.
I was very happy to join Simba.
Kielimu mimi ni daktari wa sayansi na dawa, pia ni mtaalamu wa viungo kama nilivyosema.
About me, I'm a doctor in sports science and medicine, a fitness coach and conditioning.
Nimehitimu shahada ya uzamili na nyingi za uzamivu nchini Tunisia.
Get my master's and many degrees in Tunisia, in France also.
Hali kadhalika Ufaransa, nilizungumzia uzoefu, nimefanya sana kazi nchini Tunisia kwenye programu ya vijana na wakubwa, na baadaye nikaelekea Ufaransa kujiendeleza kielimu.
So my experience, I was in Tunisia training, fitness coach from the youth, one of the help to the senior, and after I to France for a small experience with my degrees at the same time, degrees and coaching.
Wakati huo pia nikifanya kazi zangu za ukocha, ila rasmi kuanzia 2010 nilijikita ukufunzi wangu kwenye timu za wakubwa.
So it was from 2010 I start my coaching in the senior. Like I said every time and I repeat again,
Siku zote nimekuwa nikilisema hili na nitarudia, hakuna siri yoyote isipokuwa ni nia yake ya kufanya kazi kama familia moja.
like a family. When I came here to Simba, we become like a family.
Nilipokuja hapa Simba tunajikuta sisi kama familia moja, na unajua unapokuwa familia moja kama kikundi, tena kikundi kizuri, tunaaminiana, na ndio maana unaona kila mtu anafanya kazi yake ipasavyo, tena kwa weledi kwa 100%.
When you are family, like a group, very good group, we can trust each others, trust for each other. That's why the people do the job properly. I greet them because they are very professional, they do the job 100% success.
Tunafanya kazi kwa ufanisi na kwa bidii wakati wa ratiba za mazoezi ya timu, na hata mmoja mmoja huwa tunampa kila mmoja programu yake ya mazoezi, labda angalau hii kidogo naweza kuita siri.
So that's why we work properly and hard inside the session with individual work. That we can say about individual work program. This is maybe the little secrets because football now will be like different from the positions.
Unajua soka sasa hivi limekuwa na mabadiliko mengi ya nafasi, hivyo tunafanyia kazi hilo, na hiyo pengine ndio siri ya ufiti wa wachezaji wangu.
That's why we work properly with different compartments and different positions in the pitch. So that's the secret to do it with my players. To be honest,
Kusema kweli, mpira wa miguu umekuwa ni kama mahesabu kulingana na muda.
football become actually very numeric and very,
Umekuwa ni wa nguvu, hivyo ili uwe fiti ni lazima uwe mzuri kwenye mbinu.
with the time. I mean, become very physically and
Hivyo utimamu wa mwili kwetu sisi ni muhimu sana na kwenye maendeleo ya mpira, na hiyo ni kwa sababu tu mimi nimekuja na falsafa yangu.
to be fit is most important to be good in tactically after that. So
Nimeingiza falsafa yangu kwenye hii kazi na nimewakabidhi wachezaji wangu, na ndio maana tumekuwa timu bora inayoonyesha ufiti kwa dakika zote mchezoni.
physically for us is very main important part in the football conditioning. So that's why here I came with some philosophy, my job, all right? So I bring my philosophy of my job. So I give it to my players. It takes time, but now that's why we become maybe the best team to working properly in that way. Look, in football, we play and the players they are clever.
Unajua, katika mpira wa miguu tunacheza 11 ndani ya uwanja, na wachezaji wana akili sana.
They work hard training, they do the job, fighting for their position.
Wanajituma mno mazoezini, wanafanya kazi yao kwa ufanisi na kupambania nafasi zao.
That's good. After it's like a choice, just 11 of the bench.
Lakini mwisho wa siku chaguo linabaki kuwa na wachezaji 11 pekee.
That means that the others are not good. No, they are good, but there is a choice for the coach for them.
Haimaanishi wengine sio bora, wote ni bora, lakini kocha ni lazima afanye uchaguzi.
So my advice for them, they have to work again, and they will not have 11 and 11.
Hivyo ushauri wangu kwao waendelee kujituma na watapata nafasi.
No, the same squad that every week we're gonna change depends of the philosophy.
Hatutokuwa 11 kwa 11, tutabaki na kikosi cha wachezaji 11 ambacho kila wiki kitakuwa kikibadilishwa, bila shaka kulingana na falsafa ya kocha.
So that's why the people only that for outside the bench should work for the same shape, the same level, because depends of the team.
Wachezaji waliopo kwenye benchi na jukwaa wanapaswa kujituma kwa sababu wote wana hadhi sawa. Inategemea tu mahitaji ya timu kwa wakati huo, maana ushindani wa timu kubwa au ndogo unalazimu kufanya mabadiliko, hivyo tutakuwa na vikosi vyote vilivyo sawa.
Team big level, we switch every time. So we have all the squad in the same. Habari za asubuhi shabiki ma Simba. Mimi ya furaha ya Tanzania. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru all technical bench, all board, everybody here. I'm very happy. I'm gonna improve myself in Swahili. I promise.
Last question.
Like I said, every time, it's not some secret.
Kama ninavyosema zote, sio siri, ni kama mahusiano.
It's like relationships. They become my family.
Imekuwa familia yangu, nimekuwa familia yao.
I become their family. We spend a long time together.
Tunatumia muda mwingi sana pamoja, na ndio maana nawaelewa na tunaelewana na kile wanachokihitaji.
So that's why I understand them. We understand each other, what they needed exactly, was the kind of part they needed for work.
Unajua hapa Tanzania au kokote kunakohusisha mpira wa miguu, nguvu, mbinu, utimamu wa mwili na akili.
You know, here in Tanzania, or in say in football, there is physical, technically, tactically, and mental.
Hivyo kama mtu anakuwa na changamoto kiakili, basi vingine vyote haviwezi kufanya kazi.
If someone is blocked about mental, everything down will not work.
Niamini, lakini ukiweza kuwajenga kiakili, basi utakuwa unajenga idara zote hizo na utabaki kuwa hivyo kama kundi na utapata kiwango bora sana.
Trust me. So if you really mentally, we can captivate them, and then you attack Touch them, sorry, and then you do like the same group, really you can obtain very good, very high performance.
Na hiyo ndio maana nafurahi sana namna tunavyozungumza na wachezaji wangu.
That's why I'm very happy with the communication with my players.
Wao ni marafiki zangu, ndugu zangu, lakini ndani ya uwanja mimi ni kocha wao.
They are my friends, my brothers, and inside the pitch, I'm their coach. We say every time the player number 12 is a fan.
Siku zote tunasema mchezaji wa 12 ni shabiki.
Our player number 12 is you, Shabiki.
Mchezaji wetu wa 12 ni wewe shabiki yetu.
So
Hivyo nyinyi ni watu muhimu sana kwetu na matokeo yetu.
I said you are most important in our job, in our results, because every time you help us to push us.
Mara zote mmekuwa mkituhimiza, mkitusaidia, hivyo asante sana kwa yote mliotufanyia msimu uliopita na misimu mingine yote.
So thank you very much for last season, for previous seasons.
Ombi langu tafadhali, tuendelee kushinda pamoja, kuifanya timu yetu izidi kupiga hatua kwenye mashindano mbalimbali.
Please, let's look to win together. Let's win together to put our level to the very high level, the same Champions League, different championship.
Hivyo muanze na sisi na mbaki na sisi kama familia moja. Kwa pamoja tutapata mafanikio mengi makubwa.
So please start and stay with us like same family, because together we can reach a lot of high level.
Asanteni sana na wapenda mno.
Thank you very much. I love you. Nakupenda sana.
Si vibaya leo pia tukakukutanisha na kiungo muhimu katika timu. Huyu ndiye kiunganishi kati ya wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki. Kwa cheo anaitwa meneja. Ni mwana Simba kindakindaki Patrick Rweyemamu. Amekuwapo Simba muda mrefu sana kwenye ngazi tofauti, lakini sasa ndiye meneja wa timu.
Kwamba ni majukumu tofauti, kwa maana ya kwamba team manager kama team manager nishakuwa mjumbe wa kamati mbalimbali, kwa maana ya kamati ya ufundi, kamati ya usajili. Kwa zote zina majukumu tofauti na majukumu ya ufundi labda na usajili, unajua ni yanakuja for season, kwa sio ya kipindi endelevu. Lakini kama hii position ya sasa hivi ya team manager nilishakuwa katika timu ya vijana na vile vile nipo katika timu kubwa. Ni majukumu ya kila siku ya klabu na ya kila siku ya timu, kwa tofauti itakuwepo. Unajua kunapokuwa na mkusanyiko wa watu zaidi ya wawili, lazima kutofautiana kunaweza kuwepo. Sasa hapa sisi tunazungumzia takriban watu 28 na vile vile tunazungumzia takriban watu 10 kwa maana ya technical bench. Sasa ni watu 40. Kwa changamoto zinakuwepo, lakini kwa haya yanayosemwa au yanayozungumzwa hakuna kitu kama hicho. Yaani hatujafikia ile level kwamba kunakuwa na mchanganyiko au mgongano au malalamishi au ugomvi. Hatujawahi kufikia huko. Yaani sasa hivi sisi tuna amani kuliko katika kipindi chote ambacho nimewahi kuwepo katika timu ya Simba. Mpira, unajua sipendi kuwa kama mtu wa kuzungumza mambo mengine ambayo yako nje ya kitaaluma. Unajua mpira wa kwetu sisi una changamoto nyingi. Unajua mpira ni sehemu ya mfano naweza kuusemea, asiyejua na anayejua, yani wote wanaweza wakakaa wakabishana, kwa maana ya kwamba na asiyejua akajiona kashinda. Yani mnaweza mkachukua hata mwezi mzima mnazungumza kitu kimoja. Sasa tatizo la mpira linakuja kwamba mimi nachukulia kwangu kwamba mpira ni zaidi ya siasa. Ni zaidi ya siasa kwa maana ya kwamba watu wenye mpira, yani unaweza kukuta migogoro ya Simba inaanzia ndani ya Simba yenyewe, na migogoro ya Simba inaweza ikawa inatoka kwa watu wa nje ya Simba, lakini migogoro mingi ambayo haina tija inatoka ndani ya Simba. Ni utaratibu, kwa sababu watu wengi hawajui maadili, watu wengi hawajui, sio taaluma yao, kwa sababu kila mtu anadhani yumo au hayumo. Na ndio maana hata changamoto za ualimu katika mpira, kila mtu ni mwalimu katika soka. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatufanya tumefikia hapa.
Ni hayo tu kwa wiki hii. Asante kwa kuichagua Simba TV, kipindi cha mabingwa. Tukutane juma lijalo.